Wazee wazee, tupo na samba tematema hapa. Bwana, tunaicheki samba tematema kidogo. Tuijue imekaje kaje samba tematema. Mwenye nyeupe ndo anaanza, anayeanza ndo anayepeleka hiyo samba tematema. Ehe, ukishapeleka huo mguu hapo, naomba akikata ndio nakwenda samba, anakuja, unaweza ukaja hivi, no, so, akimaliza hapa wewe unamaliza mguu hapo hivi, umeona? Sasa kama unavyojua akishtua kwa humu ukiziba hivi inaenda kwenye kuwa samba mbovu hii. Umeona? Inaenda kuwa samba mbovu. Kwa akija huku sasa ndo inaweza kaelekea kwenye samba nini? Samba tema tema. Kwa hiyo unapaki. Jamaa anashuka unaenda. Anaenda unaenda, anatoka unaenda. Hizo ni step ambazo kwa hapo tu inabidi acheze hivyo. Anatoka hapo anatoka. Sasa hapo ili bao mwenye nyeusi kidogo hapo anakuwa kwenye hatihati fulani hivi. Kwa hiyo ndo anaanza kutema, anatema hiyo huku, alafu anaingiza kete ndani hiyo. Kwa hiyo akishaingiza hiyo kete ndani hapo, wewe mwenye nyeupe ambao umepeleka samba sasa, ukisema uvizie upige hizi mbili hizi, ukisema ucheze hapo hapa ili upige hizo mbili, yeye atakutema afu atashtua huko. Umeona? Kwa hiyo hapo unakuwa ushafungwa. Kwa hiyo na wewe pia inabidi uteme. Kwa hiyo unaona unatema kwanza hii kete. Alafu ukitema inabidi usiombe hii kete, sababu zinatamanisha hizo mbili, lakini ukishaomba hapo yeye anakupiga hapo hivi, anadaka huko. Kwa hiyo ukila yeye anakuwa kashaondoka. Umeona? Kwa hiyo hapo unatakiwa usiombe, wewe inabidi uombe hiyo huko. Ukiomba hiyo, yeye anaweza kufanyeje? Anaweza kudaka kule kaja hivi. Ukiomba huko tena yale yale. Kwa hiyo atakupiga tena vile vile, no, atakupiga hivi alafu atadaka pale. Kwa hiyo inabidi utoke na hii hapo. Ukitoka na hiyo, yeye anakutema tena. Sababu hapo ukiangalia ukishatoka na hiyo draft inakuwa tena gumu kwake. Kila kitu hapo anaocheza ni mbovu ukiachana na hii ya kutema hii. Kwa hiyo anakupa hii afu yeye ndo anaingia hapo ndani kwa ajili ya kufanyaje, kuomba na hiyo kete nyeusi hapo hiyo. Kwa hiyo akishaweka hiyo inabidi tu uweke zinanilia hapo hivi ili asipige kwanza. Hapo hawezi kupiga mbili kwa sababu akipiga ile shape inatoboka kule. Kwa hiyo ataomba hii, wewe unaomba hii, anakula hapo, unakula, unaingia kingi. Sasa hapa ukisema kwamba labda uzuie, yeye anaweza kukukishi huko. Umeona? Ukienda hivi yeye anazuga tu. Ukimaliza huko anakuja hapa. Sasa hapo bao linakuwa bovu, linakuwa bovu kidogo kwa aliyepeleka hiyo samba. Maana sasa hapo hiyo mistari hapo inakuwa ni migumu sana kuitoa hiyo kingi. Kwa hiyo kwa Dalmax yeye anakuacha unakula. Ukishaingia hapa yeye anaenda. Ukishaomba hii unakula na yeye anaingia. Ambapo kwa Dalmax inaonyesha kuwa ni draw, maana hata ukisema tumpe kwenye game analysis, ukisema tumpe kwenye game analysis, si ndio? Tuseme hapa acheze next. Tuseme acheze next position. Atakuja hapo. Huwa akija hapo unashtua. Anakuja kule, rudi tena huko. Ushtua. Kwa hiyo mwisho wa siku Dalmax mwenyewe hapo haelewi kama ni mwenye nyeusi anashindaje, na ukiangalia vizuri mwenye nyeupe hapo, kwa hiyo kifupi ni kama ni draw. Na kuna wengine pia wanacheza sare ya hivi kwamba draft likishafikia hapo, akishatema huku anasogeza kete ndani kama kawaida, naona tema, unapisha hivi, unashtua mwana. Ehe. Sasa kuna wengine hapa, kuna wengine wanakata huku juu, wanakata hivi. Ndio. Sasa unavyoomba hii, huyu hawezi kuziba. Akiziba hiyo kete, kama utatulia utaiangalia vizuri ni kete mbovu, kwa sababu akiziba hapa unatoka na hii hapa. Hii draft inakuwa ni gumu kwa mwenye kete nyeusi. Kwa hiyo wengi wanachanganya hii kete huko. Unaona? Kwa hiyo kila hapa yeye anakata zake buti mbele. Unaona? Kwa hiyo unakula huku, yeye anakula hivi, unakula hivi, hapo zinakuwa zimemalizana. Kwa hiyo jamaa itabidi aondoke, unaondoka, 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 anashtua. Umeona? Kwa hiyo anaposhtua hapo, Automatically huwezi kumwachia ale hivi kuona yeye. Umeona? Japokuwa ile bao mimi naona kama mwenye nyeupe kidogo anaweza akatafuta tafuta, lakini ni sare pia na yenyewe, kwa sababu mwisho wa siku yeye huyu anakuwa ameshikilia tawi, amekata hizi kete ngapi zisitoke, labda wewe ndo sasa utoke mwenye kete nyeupe, umeona, uanze kufanyeje, kukishi, utoke uanze kukishi kwa, lakini ni draw. Mechi hii haina goli tu, sababu kuna watu wameikagua wameiona haina goli, lakini ni wewe sasa na juhudi zako hapo. Kwa hiyo ukikutana na mchezo kama huo, basi sare zake ndo hizo. Ukitoka pembeni mwa hapo utakuwa umefungwa.